Kwenye interview ambayo nilifanya na Mama Dangote akiwa na mumewe Uncle Shamte siku ambapo Romy Jons alikuwa na listening party ya albamu yake Changes, tuliongea vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo niliwauliza ni kuhusiana na je, wanakabilianaje na maisha ya mtandaoni ukizingatia kwamba wamekuwa wakishambuliwa sana kutokana na lifestyle yao. Wakasema kwamba wao hawajali, wanaishi vile ambavyo wanataka bila kuangalia nani atasema nini, na vile vile wakaongeza kwamba wana picha nyingi zaidi ya 500 za swimming pool ama picha ambazo walipiga wakiwa katika bwawa la kuogelea, au sio?
Korongo, huu mji umezizima. Tena umezizima kwa picha zetu za trending.
Kwanza umetaja picha, mmekuwa mnawanyosha sana huko Instagram kwa picha. Hizi ni plani au ni nini?
Hatuwanyoshi wetu, tumepiga picha zetu kwa sababu tulikuwa na birthday yangu ndo tumepiga picha zetu, tumeenda photoshoot kupiga picha. Hatujamnyosha mtu, picha zetu wenyewe tumependa kupiga. Kama mimi na mume wangu lazima tupige picha tunavyojisikia, tunapiga chochote. Sio hizo tu, zipo nyingi sana hatujazitoa. Mpaka zile tupo kwenye swimming pool tunaoga zipo.
Kwenye nini?
Swimming pool. Swimming pool maana yake nini?
Wacha.
Swimming pool maana yake kukoga. Zipo zingine mume wangu.
Za Dubai, tuzoenda Dubai wiki iliyopita.
Swimming pool maana yake nini?
Oh, kwenye swimming tunaamini kwamba zile picha za nusu utupu.
Nakwambia swimming pool maana yake nini? Ukiwa kwako umeweka swimming pool umejenga maana yake nini?
Watu inabidi waogelee.
Wega oga vyura. Wanaoga vyura au nagoga mimi binadamu? Nishajenga swimming pool kwa bei. Alafu waoge nani? Sinaoga mimi. Ndio kuna picha ziko mimi na mume wangu tunaogelea.
Ndio zinatoka kwa kuna plani siku mnaweza kuja kuzipost Instagram. Kuna siku mnapanga kuja kuziachia kwa kuziposti.
Kuna kama 500 picha zinakuja awamu kwa awamu tunaposti, hatuna habari.
Sasa mama, uhofi pengine watu watakuchukuliaje?
Wanchukuliaje wakati swimming pool manake nini? Mimi naomba kuuliza kwana. Swimming pool manake nini?
Labda Uncle Shamte tusaidie.
Kuhusu
Swimming pool. Mama anasema anataka kuachia picha hizo. Nimemuuliza pengine hahofi watu watazichukuliaje?
Kuzichukulia ndo kuzichukulia tu. Swimming pool ina mavazi yake na imetengenezwa kwa ajili ya watu kuogelea. Haikutengenezwa kwa ajili ya kuitizama tu yenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba naichukuliaje. Naichukulia kawaida tu. Sisi tunaoga kila siku. Kwa hiyo ukiona picha tunakoga basi ni vitu vya kawaida. Kinachotusumbua sisi ni si kama siwezi kusema ni ulimbukeni au shamba, kuto kujua tu. Mtu mwingine anajua labda swimming pool kazi yake kuchukua vyura kuwarusha mle ndani. Umeelewa eh? Lakini ile swimming pool iko ndani ya compound, iko nyumbani, kwa maana tunaokoga ni sisi ambao tunakaa pale.
Na tumejenga kwa bei kubwa, bei gharama. Sasa tuiache tu iogelee vyura, wakae waoge, wapige makelele. Tunaoga wenyewe, tunapiga picha.
Watu ambao wanakuona pengine Mama Diamond ni Mswahili sana, unawachukuliaje?
Kwani mimi mzungu, mimi Mswahili. Sasa Mswahili lazima nieleza Kiswahili.
Mwenyewe mmoja Kiswahili hapo.
Wewe mwenyewe umenihoji Kiswahili, umenihoji Kiingereza.
Sasa imepita muda mrefu kidogo hizi picha wakawa hawajazitoa, lakini leo Uncle Shamte ameweza kuposti hii picha moja kupitia kwenye peji yake ya Instagram, picha ambayo imeleta povu zito sana, watu wakiona kama pengine sio vitu sahihi kwa wao kuweza kuviposti huku mtandaoni. Sasa Uncle Shamte ameiposti tu hiyo picha alafu akaandika Sunday mood, na Mama Dangote akaja akaweka comment hapa, ameandika tu Sunday kuogelea ogelea tu na enjoy. Lakini kama unavyofahamu wao wenyewe washazoea haya maisha ya social media, kutukana kwao sio jambo geni tena, na ndio maana hata kama povu linakuwa zito kiasi gani uweze ukaona pengine wanashtuka wedha kujibu na nini, ingawa kuna muda Mama Dangote uvumilivu wao unamshinda, anaamua kuwajibu baadhi ya watu ambao wanamuongelea maneno mabaya huku mtandaoni. Sasa kwa mfano kuna huyu amekuja kuweka comments, ziko comments nyingi by the way, nitaangalia tu zile ambazo kidogo zina uafadhali wa kusomwa hapa. Anasema da Dingilai, sasa mambo gani haya? Mbona kama tunatiana aibu? Yaani picha mmepiga nyie ila nawasaidia kuona aibu mimi. Umeona eh? Huyu mwingine akaja kuandika watu wazima mjiheshimu, sio kila kinachofanywa na wazungu kinapaswa kuigwa, vitu vingine kausheni, mnatiana tu aibu mitandaoni. Mwingine akaandika da, kwa kweli sawa ni kuogelea, lakini kulikuwa kuna haja gani ya kuweka picha kama hii mkiwa nyinyi ni watu wazima tena mna wajukuu. Mwingine akaandika ni kweli hatutakiwi kuwapangia nini cha kuposti, lakini kwa hii mpaka nimeona aibu tu, imebidi nipite tu hivi hivi. Mwingine akaandika we mama nawe umezidi, ndo unafanya nini mwanao atukanwe hovyo? Umeona sawa na mchana Mama Dangote.
Mwingine akaandika kwamba jamani jamani, sasa hii ndio nini tena? Mbona kama dunia inaelekea mwisho? Dunia simama, mimi nishuke. Kweli watu wazima mnafanya vitu kama hivi? Hata sitaki kuamini. Mwingine akasema Mama Dangote mzuri jamani, muda wote unatabasamu, lakini sio sawa kwa hivi kuweza kuonesha picha zenu mitandaoni, tena nyinyi ni watu wazima. Kwa hivyo kumekuwa kuna comments nyingi sana. Hizo tu ni baadhi ya comments ambazo kidogo zina wafadhali, lakini zingine ni nzito sana. Watu wengi wameenda kunena maneno mabaya humu, wameandika vibaya sana baada ya Uncle Shamte ama mume wa Mama Dangote kuweza kuiposti picha hii. Mwingine akasema du, ama kweli shikamoo pesa, umetulia mwenyewe, unaona mambo yote sawa, ila sidhani kama kulikuwa kuna ulazima wa nyie kuweza kuonesha vitu kama hivi. Tunaelewa kuna vingi mnafanya, lakini vingine viacheni huko huko, hatuhitaji kuvijua wala kuviona. Umeona? Mwingine akaandika kwamba mtandaoni ni sehemu ya mawazo huru. Ni kweli una ruksa ya kuposti chochote kile ambacho unajisikia, lakini je, unafahamu kama kuna watu ambao wanaweza kutafsiri vibaya? Da, sawa, ila endeleeni kula maisha. Mwingine akaandika da, raha sana Sandra, badala ya kwenda uzeeni umerudi ujanani. Nawapenda sana hii kapo, lakini kwa hapa imebidi nifunge macho kidogo. Umeona? Kwa hivyo kuna comments nyingi sana za watu wakizungumza kuhusiana na hii picha ambayo Uncle Shamte ameweza kuishia kwenye akaunti yake Instagram, ikiwa inaonyesha wakiwa kwenye bwawa la kuogelea ama swimming pool. Na kukumbusha kwenye interview ambayo nilifanya nao walizungumza kwamba wana picha zaidi ya 500 na pengine wameamua tu kukausha kuto kuzitoa. Na unafahamu tena kwenye bwawa kama hili la kuogelea huwezi ukavaa nguo za kawaida, kuna yale mavazi ya kuogelea, au sio? So kama walivyosema kwamba itafika muda wataamua kuziachia picha hizi, inaonekana pengine zile za kipindi kile wameamua kuzikaushia kidogo, lakini hizi ni za hivi karibuni na inaonekana picha hii imepigwa leo Jumapili kama mwenyewe Uncle Shamte alivyoandika Sunday Mood, au sio? Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.